Mheshimiwa Lizen. Za asubuhi Lizen.
Salama kabisa. Vipi?
Za asubuhi Lizen.
Salama kabisa, niambie.
Safi ndugu yangu, nahisi wewe unakaa katika mkoa wa Mbeya jijini hapa, lakini sasa katika kukaa mkoani Mbeya nasikia ni mwenyeji wa Tukuyu au Kyela, sijui katika wilaya hizo hapo wewe ni wapi nyumbani yani?
Mimi ni mwenyeji wa Kyela.
Mwenyeji wa Kyela.
Ndiyo.
Nahisi umesikia jana kuhusu tetemeko la ardhi. Vyombo vya habari vingi sana vimetangaza na social media net za channel za YouTube wengi sana kama miradi yao TV kubwa hizo akina Vumbua TV na TV kubwa zingine zingine ambazo zinahusika, hazihusiki kwenye udaku lakini zinahusika kwenye habari za ukweli. Zimetangaza kuhusu muda wa saa 6 jana mchana imetokea earthquake kwa Kiingereza ambayo ni tetemeko la ardhi. Kwa Kinyakyusa wanasema ukujigela kwa ardhi. Sasa wewe kama Mwanakyela, mwenyeji wa Kyela japo unaishi hapa Mbeya, umesikia kukana wazee wa huko kusema labda chanzo cha tetemeko la ardhi ni nini, labda kwa Kinyakyusa na tamaduni zao kule labda?
Kwa mimi kama mimi tetemeko najua kama ni nyoka kubwa, umeona?
Ndio. Ndio.
E, kwa kule Kyela kuna sehemu fulani hivi nani kata ya Mwaya, kijiji cha Masebe, kuna mto Kagera ilipitaga nyoka pale.
Ndio. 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 Ndio.
Afu ikasababisha mpaka mfereji, mpaka saizi ule mfereji unaitwa Kagera.
Ndio. Kagera.
Ilipita nyoka na watu wazee walishuhudia kabisa nyoka inapita, ilipita nani juu.
Ndio. Ndio.
Kwa pale ikatokea yani mfereji, yani pale ilipopita usawa karibu na ardhi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikatokea mfereji ikapasua pote pale. Kwa hiyo kile kimfereji saizi kinamwaga kwenye mto unaitwa Mbaka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona?
Ndio. Ina maana
Kwa hiyo ndio hivyo mimi ninavyoamini kwa tetemeko ni nyoka kubwa ambao Kyela wanaitwa Nyefwela.
ndio. Ni fuela sio?
Wanaitwa Nyefwela.
Ya.
Sasa sijajua hiyo nyoka kwa Kiswahili inaitwaje.
Na hiyo nyoka wewe umehadisiwa tu kama hadithi za sungura na fisi zamani sio?
Hiyo nyoka nilihadisiwa na wazee. Kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Nsolo, mzee mwingine anaitwa Ezoloni.
Ndio. Ndio.
Kwa ndo vitu kama hivyo.
Okay. Ina maana hiyo nyoka wanasema wewe kwa kuhadisiwa kwako wanasema ni nyoka kubwa alafu haina vichwa vingapi kama mimi nilivyosikia tetesi tetesi fulani.
Vichwa 12 hiyo.
Yes. Ina vichwa 12 kama unavyosikia wanavumbua TV kwa sasa hivi tupo katika kuangalia vitu gani kilichosababisha earthquake kwa Kiingereza au tetemeko la ardhi kwa huku mkoa wa Mbeya, ambapo jana Vumbua TV tuliupload hicho kitu. Tunawashukuru sana kwa kupokea hivyo vitu, lakini tunaangalia sasa vyanzo vya kiutamaduni kama huku kwetu huku kuna Wasafwa Wanyakyusa ndio waliotawala mkoa wa Mbeya na Wandali, lakini hapa tumekaa na Mnyakyusa ambaye ni Wanyakyusa na mimi mwenyewe nikiwa kabila ya Wanyakyusa, lakini kama mtangazaji lazima nimuulize mtu ambaye anaweza zaidi kuliko mimi. Kama huyu hapa anaitwa Lizen au anaitwa Edin Goelo, ni mwenyeji wa Kyela na Tukuyu huko, anakufahamu sana, anaongea mambo ya kiutamaduni kwamba tetemeko la ardhi likitokea huku kwetu sisi tunasema ni nyoka inapita chini yenye vichwa 12. Sasa kijiografia hata huyu mheshimiwa Lizen ambaye ni producer mkuu hapa Mbeya kwa wasanii wa Mbeya, yeye anajua kuwa earthquake kwa huko geography kuwa ni tetemeko la vitu fulani volcanic, naye anajua. Lakini asante sana kwa mara ya mwisho. Sasa ndugu yangu, unaweza kusema kitu gani kuhusu tetemeko la ardhi kuwa litatokea au sio mipango ya Mungu hiyo kwa mwisho wa dunia ndugu yangu?
Da, mi sielewi ila asema kama itatokea sijajua. Ila kwa mfano kama Kyela, kama nakumbuka kipindi fulani hivi Malawi walikuwa wanasema wanapiga sijui kuna sehemu walikuwa wanapiga sijui mabomu sijui nini chini. Kule tetemeko la ardhi likaanza
Kama 2012 hiyo nakumbuka na mimi.
likaanza kuna nili likaanza kujitikisa, yani kujigeuza, wanasema nyoka ilikuwa inajigeuza, walikuwa wanaichokoza sehemu ambapo ilikuwa imetulia.
Mara nyingi.
Umeona?
Hapo na mimi nimekumbuka kweli, amenikumbusha kweli, ni habari njema hapa kwa Wanakyela wote, kama mnasikiliza hiki kitu, njoka kubwa linalopita chini inaitwa Enyifwela yenye vichwa 12. Kuna kipindi 2012 kile Malawi anasumbua sana Malawi kuisumbua Tanzania kwa sababu ziwa Nyasa ni la kwake. Nakumbuka watu walikuwa wanakaa nje kwa kuogopa vita na Enyifwela hiyo hiyo, sababu tetemeko la ardhi lilikuwa linatokea sana, lilikuwa linatokea mara tatu kwa siku. Ina maana hiyo watu Kinyakyusa sasa, wa Kinyakyusa na wenyeji wa kule wakawa wanasema labda hawa watu wazungu wamekuja kuchimba madini kule Malawi.
Kwa sababu walikuwa wanapiga mabomu chini ya nanili.
Sasa ikawa anachimba hadi chini na kupiga mabomu makubwa ambayo hayo mabomu yalikuwa yanaitikisa ile nyoka, nyoka ilikuwa inajigeuza, kujigeuza kwa nyoka ndio kasababisha tetemeko la ardhi mara kwa mara.
Sasa wazungu walikuwa wanataka nyoka, walikuwa wanataka kufanya nini? Walienda Malawi, umeona? Walivyoenda Malawi walikuwa wanataka ile ngozi ya ile nyoka.
Umeona, walijua kama dili, umeona? Kwa yani walipokuwa wanachimba pale wanaendelea kuchimba. Kwa ndo ile ikawa yani ilikuwa inajigeuza, ilikuwa haitaki, inaenda chini zaidi, umeona? Kwa ndo tetemeko lilikuwa linatokea mara kwa mara kule Kyela, umeona? Ndio maana nasema hata hii hapa ni nyoka tu, yani hatujui. Sema vitabu vinaongea tofauti Na imani tofauti mtaani.
Na imani tofauti. Na kulingana na tulivyokuwa.
Umeona, na kule Kyela kuna nyoka yani ambayo unajua kabisa hii kuna nyoka ya wilaya ipo.
Yani kweli.
Yani imekaa yani sehemu ya mimi sijui ambayo imekaa. Na kila kijiji Kyela kina nyoka yake ambayo unajua kabisa hii hapa ni nyoka ambayo inalinda kijiji.
Ndio. Kwa mambo ya kitamaduni.
Kwa mambo ya kitamaduni yani sio, ila kwa mtu kama ambaye anaishi kama hivi labda anaishi tu labda hajui mambo yote, labda anafuata sana vitabu.
Ndio.
Kweli na mimi mwenyewe nimesoma, sio kwamba sijasoma.
Ni kweli.
Naifahamu jiografia kuwa nani hiyo hapo tetemeko la ardhi.
Mtandaoni unaingia.
Tetemeko la ardhi wanasema ni earthquake. Kwa kijiografia nakubali kusema nani earthquake. Lakini sijui kwenye kwa nani kitamaduni mimi najua kabisa hiyo hapo ni nyoka mkubwa ambaye anapita chini.
Na kiimani ya kimungu tunasema ni Mungu
Na akipita labda kama kilomita kadhaa, labda akipita kama labda kilomita kama 10. Anaweza kasababisha hata nanili hata mto akipita yule.
Ndio.
Yule nyoka.
Ndio. Asante Asante sana bwana Producer Lizen, nimekupata na umejieleza vizuri na kushukuru mkuu wangu.
Kwa ndo vitu kama hivyo. Bwana Fabidigo.
Usisahau kusubscribe kwenye TV ya Vumbua TV ili habari zikufikia hata wewe mwenyewe ukiongea. Asante na ujisikilize.
Mimi ni subscribe. Kwa sababu naikubali sana TV.
Asante sana. Asante sana mkuu wangu.